Tumeyasikia hayo maelekezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo
Baada ya taarifa ya waziri wa afya nchini Tanzania Dr. Dorothy Gwajima kuliagiza jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU kumkamata mbunge wa Kawe ambaye pia ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, sio mwingine ni Josephat Gwajima. Aliagiza kukamatwa kwake kutokana na madai ya kutoa matamshi yaliyoashiria kuhamasisha wananchi kukataa chanjo, pia tuhuma za kusema kwamba chanjo imeingizwa nchini baada ya viongozi mbalimbali wa kiserikali kuongwa, akiwa anabainisha kwamba rais aliongwa, waziri wa afya pia aliongwa. Baada ya kauli hiyo, sasa tumemtafuta mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro. Amesema amesikia maagizo ya waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima akieleza kwamba polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima kwa tuhuma za kupotosha kuhusu chanjo ya corona. Polisi wanachosubiri ni maelezo ya kimaandishi. Tumeyasikia hayo maelezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya kiserikali mara nyingi yanakwenda na maandishi. Tunasubiri maandishi na kuonyesha kosa, kuna kosa gani? Maanake sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi, amesema IGP Simon Sirro akiwa anazungumza na Millard Ayo. Kwa taarifa zaidi sikiliza sauti yake hapa.
Tumeyasikia hayo maelekezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, manake unajua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Kwa hiyo kimsingi tunasubiri maelekezo kwa njia ya barua. Tumesikia kwenye vyombo, barua itakuja, itakaa, na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua. Lakini tukiona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri wachukua hatua hizo. Lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze kutekeleza hilo.